Naam, bwana, kufuatia sakata zima la Mwijaku kuropoka aliyoropoka kuwakera watu wa WCB pamoja na mashabiki wa mziki tu kwa ujumla, basi tunafahamu kabisa kwamba ni watu wengi sana wamekuwa wakijitokeza kulizungumzia hili swala. Sasa hivi hapa, moja kati ya vitu ambavyo nataka tuzungumze ni kuhusiana na jambo ambalo amechangia YJ, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava chipukizi, naye pia amezungumzia kuhusiana na hiyo issue ambayo imekuwa ikitrend huko mitandaoni. So YJ bwana pia amekerwa na kitendo ambacho amekifanya Mwijaku kumsema Diamond na tangazo ambalo Diamond amelifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka alishawahi kutoaga maoni kuhusiana na issue ya mwanadada Malaika Cute, na this time around ameamua pia kuzungumzia hii issue ya Mwijaku ambayo imekuwa ikitrend sana sasa hivi mtandaoni. Sasa yeye pia amesema kwamba inatakiwa kwanza kabisa ajue kwanza Mwijaku kwamba Watanzania ni watu ambao wako timamu, sio wajinga kama yeye anavyodhania, kwa sababu kwa vitu ambavyo anavyovizungumza Mwijaku ni vitu ambavyo vinaonekana wazi, lakini anajitahidi sana kukwepesha ukweli ambao unaonekana kwamba katika matangazo bora ambayo Diamond ameshawahi kuyafanya, basi hili hapa la Serengeti Lite ni moja kati ya matangazo mazuri sana ambayo Diamond ameyafanya. Sasa kitendo cha Mwijaku kuja kusema kwamba eti lile sio tangazo zuri ni kitu ambacho haki make sense. Unaelewa? Yaani kitendo cha Mwijaku kusema kwamba lile tangazo sio zuri ni jambo ambalo halileti maana. Umeona? Na ni kitu ambacho YJ amezungumza wazi kabisa kwamba jamaa anafeli, na kila anapozungumza inatakiwa afikirie kwamba huko mbele kitatokea nini, kitaleta consequences gani, yani kitamletea madhara gani, na akiwa anazungumza awe ana akiba ya maneno, sio tu anaropoka kila kitu ambacho yeye anajisikia. Vitu vingine hata kama ukiwa una opinion zako unatakiwa ubaki nazo wewe mwenyewe, hakuna sababu ya kuzizungumza kwenye kadamnasi ya watu. So nataka hapo kwanza umsikilize YJ akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamechefukwa na jambo ambalo Mwijaku amelizungumza kumuhusu Diamond na tangazo la Serengeti. Kama the way ambavyo akina Aristote, the way ambavyo akina Juma Lokole na Baba Levo walivyokerwa, basi YJ naye pia amekuja kutia neno. Msikilize hapa.
Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku. Sisi watoto wadogo wa Tanzania tuna akili zetu timamu. Hakuna tangazo kali na tangazo kubwa na lenye quality nzuri kama tangazo walilofanya Diamond la Serengeti. Bonge la tangazo halijawahi kutokea. Lakini wewe Mwijaku unatufanya sisi kama watoto wadogo, sisi wa Tanzania tunaelewa. Tutafika stage sasa tutakuchoka. Na sisi wa Tanzania tuache kumwelekeza Mwijaku. Anaongea kitu gani? Anaongea pumba tu. Mwijaku, unachokuwa unaongea sometimes unaangalia na ubakisha maneno mengine ya kesho. Unatuongelea ujinga ujinga tu na upumbavu. Tumechoka. Mwijaku, tumekuchoka na ujinga wako. Ujinga wako ni umesoma. Umesoma wewe? Umesisi tunaje tutakaye. Sisi tumesoma kuliko wewe, na sisi tuna akili kuliko wewe, tuna madigirii. Tangazo alilofanya Diamond Platnumz, bonge la tangazo. Unataka kuongea kitu gani tukuelewe? Una kipi cha kuongea? Kitu zima ovyo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumecheki hapa kutazama baadhi ya pages zilivyoripoti kuhusiana na swala hilo.
Mwijaku.
Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyoripoti. Kwa mfano hapa wameandika kwamba bwana YJ mchana Mwijaku kwa kuponda tangazo la Serengeti la Diamond, asituone kama sisi hatuna akili, tunajua kitu kizuri na kibaya. So hiyo ndio ilikuwa pointi yake, ni kwamba alikuwa anataka kuweka wazi kwamba wabongo bwana wanafahamu kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo asije akawa anakuja anazungumza tu kwamba bwana hili ni baya na watu wakadhania kwamba wataamini the way ambavyo yeye anavyosema. Umeona bwana? Kwa hiyo wabongo pia wanaelewa kwamba kama tangazo ni zuri wabongo wanaona zuri, na kama hili hapa la Diamond alilofanya na Serengeti, wabongo wanaona kabisa kwamba tangazo lilikuwa limenyooka, liko poa kabisa. Okay, ngoja nisome comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana tumemchoka kweli. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa nini watu bwana, hii comment imeniacha hoi kidogo. Wanasema kwamba wale watu wasiojulikana kwa nini wasimteke huyu? Haya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana tuanze kucheka dakika ya ngapi mwenetu wa Simba, okay? Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu ni kumkataa tu ndo dawa yake. Umeona?
Kuna mtu amekuja kusema hivyo kwamba dawa ya Mwijaku ni kwamba wabongo wamkatae. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana huyo Mwijaku asikanyage Songea, tutakachomfanya hatosahau. Kuna wadau hapa kutoka Songea huko wameweka wazi kwamba Mwijaku asikanyage Songea. Haya, kwa mtu hapa anaitwa City Center anasema kwamba bwana bro, umechukulia serious sana. Kwa taarifa ni kwamba Mwijaku ameokota Serengeti na kwa Mondi vile vile. Peji zote kubwa kubwa zinazozungumzia hilo swala ni kwamba hilo ni tangazo kwa sababu ya Mwijaku. Wenzako wanawaza mbali sana kutengeneza content huku mtandaoni, sio kila unachokiona ni kukasirika na ukakibeba moja kwa moja kama kilivyo. Vingine ni mitego imeundwa, nakwambia chukua hiyo. Umeona bwana. So hiki ni kitu natakiwa watu wajifunze kwamba hili jambo ambalo tunaliona huko huenda likawa kwamba limetengenezwa, kwamba Serengeti na Diamond wamempanga Mwijaku afanye hivyo ili watu waizungumzie Serengeti sasa hivi. Na kweli sasa hivi ni katika bia ambazo zinazungumziwa sasa hivi hapa Tanzania mitandaoni ni Serengeti Lite. Umeona bwana. Kwa hiyo unaambiwa kwamba hili jambo linawezekana likawa limepangwa. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanavyozidi kumzungumzia Mwijaku, watu wanavyozidi kumsema Mwijaku, ndipo hapo hapo pia wanavyopita na kuizungumzia Serengeti Lite. Umeona bwana. Haya. Kwa mtu asikuambie bwana, kiukweli tumechoka tu. Bwana. Huyu ni nani? Acha kutujumuisha bwana. Umeona bwana. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba tatizo ni kwamba Mwijaku hajui vitu vinavyomfelisha kwa nyendo hizi anazoenda nazo. Tunzo atasikia kwa watu, sababu yeye anajiona kwamba anapendwa sana na watu, kumbe kuna watu ambao hawamkubali na ni wengi sana wanamng'onga kisogo. Ifike wakati Mwijaku atambue kwamba inatakiwa ajitambue. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana Yanga ndembe ndembe. Kuna wadau hapa wamekuja kukumbushia mambo ya mechi ya jana Yanga kupigwa mbili. Ni kwamba Yanga bado mambo yanazidi kuwa mazito kwa kweli. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Mwijaku asipokuwa makini maneno yake yanaweza yakasababisha akaja akapigwa na watu wasiojulikana. Ogopa sana mashabiki wanaoitwa kindakindaki, ni hatari sana. Kuna muda awe makini sana na vitu ambavyo anavizungumza. Umeona? Wadau wanakuambia hivyo kwamba Mwijaku bwana awe makini. Kuna watu kweli wanachukulia hivi vitu serious huku mitandaoni na wana mind for real, inaweza ikaja kumletea shida wakaja wakamshughulikia kivyo vyote vile. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.